Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania wakiendelea kumwagia sifa kemkem kiungo mshambuliaji Mburknafaso wa Yanga Stephan Aziz Ki kwa shughuli kubwa anayoifanya wapo dimbani, nyota huyo amesema kuwa fundi zaidi kwenye timu hiyo ya wananchi, nazungumzia Dar es Salaam Young Africans, ni Mudathir Yahya. Aziz Ki ambaye amekuwa kwenye kiwango bora msimu huu akiwa kinara katika upachikaji mabao kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Wakati wa mchezo dhidi ya CR Belouizdad alikimbia na kwenda kumfuta kiatu Mudathir Yahya alipofunga bao la kwanza katika mchezo huo wa makundi wa ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kumnyoshea mikono Mudathir, huku akisema kuwa nyota huyo kutoka Zanzibar ana mguu wa dhahabu. Kulingana na gazeti la Mwanaspoti likimnukuu Aziz Ki, amesema kuwa, na hapa namnukuu, Mudathir alipofunga bao la kwanza nilienda kubusu kiatu chake. Yule jamaa ana mguu wa dhahabu, kwani tulitumia zaidi ya dakika 40 kutafuta bao bila mafanikio hadi alipofunga yeye kitaalam. Ni mchezaji hatari zaidi kikosini, anaweza kucheza maeneo tofauti na kufanya vizuri, amesema Aziz Ki, na kuongeza kuwa kuna muda alicheza kama namba 6, wakati mwingine namba 8 na hata namba 10, na uko kote anacheza kwa ubora wa hali ya juu, na huo ndio utofauti wake na wengine, kwani anafanya vitu vingi ambavyo kila kocha atapenda, amesema Aziz Ki aliyefunga bao la pili kwenye ushindi wa mabao 4-0 iliyopata Yanga mbele ya CR Belouizdad Jumamosi iliyopita, huku mabao mengine mawili yakiwekwa kambani na Kennedy Musonda na Joseph Gwede. Hata hivyo, mbali na Aziz Ki kumnyoshea mikono Mudathir Yahya kwa soka safi na upachikaji mabao, wachambuzi wa soka nchini Tanzania kwa nyakati tofauti wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na nyota huyo wa Zanzibar. Isaac Victor ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania.
Na nadhani ukitazama kwenye uhalisia na ukweli wa mpira, Mudathir anaiofa Yanga zaidi kuwa na balance ya timu, kwa sababu ni aina ya namba 6 ambao wanakuja zaidi deep kuja kuchukua mpira, na mara nyingine anabadilika kuwa kama namba 8 au namba 10, kwa maana ya kwenda kuipandisha timu na kwenda kuisaidia timu kupata matokeo. Lakini ni kwa sababu hatukuchagua tu kumheshimu Mudathir kuanzia yuko Azam. Ni mchezaji mzuri kwa sababu anabadilika kulingana na mazingira, kulingana na timu anayocheza nayo na kulingana na role pia uwanjani ambayo anakuwa anaifanya. Kwa hiyo alichokiongea Aziz Ki yuko sahihi, kwa sababu ukiangalia katika mechi 5 mpaka 6 nyuma, Muda ndo amekuwa msaidizi au mkombozi wa kutengeneza magoli, kwa maana ya kuisaidia timu kupata matokeo kwa aina ya kufunga yeye, kutengeneza nafasi au kutoa pasi ya usaidizi. Kwa nadhani alichokisema Aziz Ki ni sahihi, lakini pia itakuwa sio sahihi kumpongeza Mudathir peke yake, bali tupongeze benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji wa Yanga kwa kujituma zaidi na kujitoa kuitafutia timu matokeo, kwa maana ya kuipambania beji ya Yanga Afrika. Alichokisema Aziz ni sahihi, lakini tunastahili kuipongeza timu nzima pamoja na benchi la ufundi. Lakini Mudathir since Faisal ameondoka Yanga Afrika, nadhani ndo tunaweza tukasema kwamba alikuwa haonekani kwa sababu alikuwa anacheza chini ya kivuli kikubwa, lakini sasa hivi nadhani ameanza kuonekana kuwa ni mchezaji wa kaliba aina gani baada ya Faisal kuondoka Yanga Afrika na yeye kuaminiwa pale Yanga Afrika. Na atafunga magoli mengi kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao mpira wa sasa hivi unawahitaji duniani, kwa maana ya ni versatile player na ni box to box midfielder, na ndio maana unamuona anafunga sana magoli mengi Yanga kwa sababu ya ile rebound ya mipira ambayo inamkuta yeye akiwa yuko nje au ndani ya box, kwa maana ya mipira ambayo washambuliaji wanashindwa kuiconvert na beki kuokoa, yeye anakutana nayo na kuiconvert. Na nadhani ni mchezaji mzuri, tumpe muda, tuendelee kuheshimu uwezo wake na tuombe Yanga Afrika waendelee kumpa nafasi pamoja na majeruhi yamuepukie mbali. Lakini nadhani ni mchezaji mzuri na alichokisema Aziz Ki ni sahihi.
Na Isaac Victor kama mchambuzi wa soka sasa, kwa namna ambavyo unaitizama Dar es Salaam Young African kwa hivi sasa kiufundi, katika jicho lako la kuichambuzi, unaiona ni Yanga ya aina gani katika soka inalolicheza hivi sasa?
Kwa bahati mbaya Tanzania tumekuwa tuna mtindo wa kumtaja Kurwa na Doi.
Kuna vitu viwili ambavyo Yanga vimeongezeka. Kwanza ni uwajibikaji, pili ni kujua timu inataka nini, tatu ni uongozi imara wa Engineer Hersi. Na hicho ndicho kitu ambacho kinaiongoza Yanga zaidi. Kwa mfumo wa aina hiyo, kila mchezaji utamuona mzuri kwa sababu atakuwa anatimiza majukumu yake na maelekezo ya mwalimu. Ukija kwenye uhalisia ni kwamba Yanga wana timu na Simba wana wachezaji wazuri kwa mmoja mmoja, lakini bado hawajakuwa na muunganiko wa kitimu. Tunatamani kuwaona wakifika mbali, lakini tunachelea kwa sababu ya aina ya timu ambazo zimeingia robo finali. Na nadhani wanaweza kufanya kitu. Wanaweza kufanya kitu kwa maana bado wana spirit na momentum ya mwaka jana ya kuingia finali shirikisho. Nadhani wanaweza wakafanya vizuri, lakini kiukweli wana timu. Wana timu na mchezaji mmoja mmoja anatimiza majukumu yake as a team na maelekezo ya mwalimu, na nadhani wanaweza wakafika mbali kama watachagua kucheza na timu ambayo wanakutana nayo kwa kuiheshimu na kutoka nje ya mfumo wa mwalimu. Nadhani wana timu na watafika mbali.
Mudathir aliyejiunga na Yanga msimu uliopita katika kipindi cha dirisha dogo kama mchezaji huru baada ya kuachana na waoka mikate wa Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC, amekuwa na kiwango bora na kuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Yanga, huku akiwa muhimili wa safu ya kiungo chini ya makocha wawili Nasreddine Nabi na Miguel Gamondi anainoa timu ya Yanga hivi sasa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.